So guys, tumekuwa tukisikia makesi mingi sana kuhusu ndoa, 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 usiku mchana, ndoa, wanandoa, wakina ndoa. Yes, hata before nifike mbali, have you subscribed? Have you subscribed? Subscribe, like, comment na ubarikiwe. So let me tell you now, kwa nini nasema ndoa, ndoa, ndoa. Unajua kuna ndoa zingine za kulazimishwa, unalazimisha mtu nioe. Kuna ndoa zingine unaolewa kwa sababu huyo mtu atakupa kazi. You see? Yaani nilimuolekea kwa sababu alinipa kazi. Alafu kuna ndoa zingine ni hizi zenye zinakaa mrenda, yaani mapenzi iliingiana, mlipendana, alikupenda, ukampenda, mkaingiana na ikaflow, ikakuwa mteremko, yaani mnaelewana, vitu zenu mnafanyia pamoja, siri zenu mnazijua nyinyi wote, yaani mambo yenu kila mtu anahusika. Si ati kila mtu anajifanyia vyake, huyu anajifanyia vyake, no. Kila kitu mnaweka kwa meza, mnajadiliana, tufanye hivi, watoto wetu wakuwe hivi, watoto wetu tufunze hivi, tuende hivi, hivi. Hiyo ndio ndoa ambayo ni tuseme imebarikiwa na Mungu, ama Mungu ndiye aliwaweka pamoja. Tukienda kwa Afande Miriam, kwa True K TV. Afande Miriam alioleka kwa huyu Dan ambaye ni bwanake. Alioleka kwa yeye kwa sababu alimtafutia kazi. Hakuoleka kwa yeye kwa sababu ya mapenzi. Hapana. Alioleka kwake kwa sababu alimpa kazi ama alimtafutia, ni mkubwa serikalini, so alimtafutia kazi. Na vile aliona vile nimetafutiwa kazi inabidi nioleke. Wakati Miriam alioleka, mumeona Dan si mtu mzuri, Dan ni jambazi, Dan ni muuaji, Dan ni ginapa, hadi mtoto wake anaginapu. Na Dan ambaye ni bwana ya Miriam ni mchawi, ni mwenye wivu, ni mwanaume mwenye amejaa wivu, hataki mtu afanye kitu asifiwe na yeye asifiwi, na ana wivu kwa bibi yake, as familia yake, even mtoto wake, hadi anamginap, anaekelea mama ndiye ameginap mtoto, mama ndiye amekula mtoto. Yaani mwanaume amejaa wivu na roho chafu, yaani anaweza kuua. And so hii ndoa ya Miriam ilikuwa ile ya ukisema hii nitakulinga risasi, ukisema hii kijulikana utakufa, ukisema hii kijulikana wazazi wako wote chini, ukisema hii kijulikana familia yenu yote nitaifyeka. So Miriam amekaa kwa ndoa yenye huwezi nyamba, wenye huwezi hata panua mguu hewa ingie. That's the ndoa ya Miriam amekaa ndani. Lakini tunasemanga kwa maisha kitu hufanyika na sababu. Chochote kinafanyika katika maisha yetu kuna kuaga na sababu. Mungu yupo na sababu. Mungu ako na sababu. Forever. Miriam kuja kwa True K alikuja kusaidia mtoto wa Afande Mary apatikane. Mtoto akapatikana. Mwanaume akakuja akaleta furugu, mtoto wake akidnapiwa. Ndo huyu amemfuata Miriam. Anakuja anasema, nasikia ati True K TV, True K TV, ati nimekataza huyu mwanamke asikuje hapa. Watu wanamsifia sifia online True K TV, sijui yeye ni nini nini nini, watu wanamsifia sifia nini nini. Mimi huyu mwanaume hakuwa anasikia vizuri Miriam mafans wakimsifu anafanya kazi mzuri. That's why ameishi kumpiga. Ulisikia akisema ati nimechapa mwanamke hata asikiangi. Sasa anataka kumpa funzo, na funzo ni kuginapu mtoto wake, amtese yani.
You see this stupid man Dan, unakidnap mtoto wako utese mama. Wewe uko na akili kweli? Akili yako inafanya kazi? Just because bibi yako ameenda kusaidia na anasifiwa. Sasa ulikuwa unataka wewe usifiwe na wewe umeweka magansi kwa nyumba, masilaha za kuua watu kwa nyumba. Na Mungu akasema kupitia huyu mwanamke umeua wengi, umekidnap wengi, umesafisha wengi kuwauza nje za nje, outside the country, but this time lazima wakuexpose. That's why ilifanyika vile mliona. Miriam alisema kila kitu wazi. Meaning Miriam ako kwa ile ndoa anakaa paka mwenye amenyeshewa. Ako tu hivi, hawezi panuka, hawezi sema kitu. Hey, yeye ako chini ya Bwana. Bwana yeye ni kunyamba. Anaweza kuwa na kakiburi aseme, lakini anachapwa, hawezi sema. Na kwa ile ndoa amekaa na amekaa na uchawi. Mama yake Dan, who is mother in law to Miriam, a Bukusu woman. Dan ni Mluya Bukusu. Huyu mama amekuja studio ni mama ya Dan, si mama ya Miriam, ni mama ya Dan na ni wachawi. Yale ambayo Miriam alikuwa anaongelea kwa wendazimu, kama wewe ni mtu mwenye hii una okotamo mbili tatu mbili tatu. Wamezika kofia ya Sami, huyu si mjukuu wao, wamezika. Unajua mtu kuzika kitu yako ni mtu anataka ukufe, yaani mtu already amekuzika wewe, haupo tena, ama wamekuzika usaulike, yani you see, yani wewe umesaulika, haupo tena, hawataki kusikia, umezikwa. So wamezika kofia ya Sami, hawataki huyu mtoto asikike tena. Yani mipango zao kwenda kumuuza hivyo tu, ziishe hivyo. Wewe waende wamuuze, hawataki kusikia, hawataki kusikia mtoto Sami. Yani huyu mwanaume hataki kusikia mtoto Sami. If you are keen na yenye Miriam alikuwa anaongea, vitu zingine tunaweza sema ni akili imeru, but mtu akiongea, mwenda wazimu akiongeanga vitu zingine, kuna yale wanaokota mbili. Kuna mwenda wazimu mwingine anakaa mahali, sema tu hao wenda wazimu wa kawaida, sio Miriam, wanaweza anza kuongea, usikiege akiongea. So vile anaongea utajua huyu mtu alirogwa, huyu mtu alikuwa mchungaji na akarogwa na akaekewa kitu, yaani vile tu anaongea. So vile Miriam anaongea inamaanisha huyu mtoto wake already alizikwa, yani already wanataka asaulike. Miriam kuwa mwenda wazimu, unajua kuna depression zingine si ati kuwa mwenda wazimu, sio. Wakati huyu mwanaume alikosana na Miriam, mama mother in law Dan alienda nyumbani akaambia mother yake in law, Miriam, fanya ile kitu. Huyu mama aliroga Miriam. Huyu mama mnaona kwa ofisi ya True K, yeye ndiye aliroga Miriam before, na Miriam vile alirogwa, depression ikaongezeka ndani. Sasa si tuko tu ni depression, lakini huyu mama ndiye aliroga Miriam. Mnataka kuambiwa nini? Huyo mama ndiye aliroga Miriam, ndio asi expose mambo mengi. In short, Miriam amefanywa hivyo akili apagawe, ndio asi expose mambo ya Dan, mambo ya bwana yake, maana hiyo ndoa hawezi nyamba. Na huyu mama ndiye amemfanya hivyo. Huyu mwanaume amemleta kwa studio, anaanza kuambia kina Bella ati wao ndio wamekidnap mtoto, na huyu mama ameletwa kwa studio aroge Mary, aroge Mary. Mostly mission ilikuwa kwa Mary. Mary, wametarget Mary, huyu mtu Mary, huyu afande Mary, hiyo ndio target kama mjui. Hiyo ndio target. Na mama ni mchawi, nishawaambia hivyo mjue hivyo. Niliwaambia zamani hapo hapo nyuma. Yes, vile tu Daniel aliingia kwa hiyo ofisi ya True K, nikajua huyu ni Mluya mwenzangu, maana na mimi najua Waluya tabia zao.
Na watu wabaya sana kwa Waluhya kwa uchawi, wacha nikwambie. Number 1, Wabukusu. Sio wote lakini most Wabukusu. Number 2, Watiriki. Wawili watatu ndio wazuri hapo. Number 3, Wakamba. Wawili watatu ndio wazuri hapo. Number 4, Wakisii. Wawili watatu ndio wazuri na mengine mengi, eh? Na wengine wengi ama na kabila mingi zinginezo. Okay? Ogopa watu. Ogopa. Mimi ni Mluhya nakuambia. Bukusu. Bukusu. Ogopa huyo mtu. Dani kwao ni wachawi. Miriam ameoleka kwa boma ya wachawi. Miriam amerogwa hata hawezi toka kwa hiyo ndoa. Anatamani kutoka lakini hawezi toka. Amekaa pale kuteswa, amekaa pale kichapo. Amekaa pale kuzaa. So Mungu alitaka ifanyike hivyo so that huyu mwanaume watu wajue tabia ya bwana ya Miriam. Watu wajue huyu mwanaume Miriam, mwanaume wa Miriam, who is he? Huyu bwana Miriam anajua vizuri sana, wao ndio waliorganize Afande Alex akachukuliwa, akapelekwa kwa Tycoon. Huyu bwana ya Mary huyu, not bwana ya Mary, bwana ya Miriam, Afande Miriam. Bwana ya Afande Miriam huyu Dan ndio waliorganize Alex akachukuliwa. Si mimi nawaambia sahi, kuna siku nimeshawadanganya. Wao wanajua mipango zote. Miriam kwa hivyo unasikia kitaja OCPD na nani huyo mwingine? Kopro. OCPD. Yaani hii ni kikundi kimejiweka pale kutesa hawa mafande. Wamejiunga pale kutesa hii familia ya Turukei na mafande ambao wako pale. Yaani wataki hawa mafande waonekane online wakifanya kazi nzuri. Yaani wanasikia vibaya, wako na wivu. OCPD, huyo Kopro, huyu bwana ya Mary. Hiyo ni kikundi moja nawaambia saa hii. Wani kikundi. Ni kwa vile mwezi wana OCPD akiingia tena. Maana anajua Alex alisha peana. Na hawa ndio organizer. Huyu bwana mwa Miriam, hao ndio organizer. Bwana Miriam alijuaje kwa studio? Ati oh nasikia Mary Mary, oh nasikia Trukei Trukei, oh nasikia sijui Bella Bella Bella. Alijuaje? Na yeye ni mkubwa kwa serikali. OCPD, Kopro, bwana ya Miriam, hao watu watatu wanajua penye Alex, vile Alex alitolewa huko, hiyo pesa tulitoa 250K, wanajua vizuri. Bwana ya Miriam. So ndio unasikianga wacha mtu akupende na ujue tabia yake na hii kazi yenye anafanyaga. Utaoleka kwa jambazi atakuua usiku wewe. Utauliwa usiku wewe. Tafuta mtu mzuri mwenye utaolekako wewe. Eh? Na usiforce mtu akuoe. Maana anaweza kuacha anytime. Hata umpikie chapati 10, uwekemo salad, uwekemo butter, uwekemo nini, pilipili hoho, uwekemo kitunguu saumu, uwekemo sijui tia viungo vyote ndani, lakini mtu kama hakupendi, hakupendi. Hata umzalie watoto 10, utakuwa unalia na watoto useme tumezaa na wewe pamoja. Nani? Kama mtu hakupendi, hakupendi. Miriam bwanake amekaa naye kwa sababu amerogwa na hawezi toa siri. Hawezi toa siri. Kwa sababu Miriam amekuwa akikaa na masilaha, ameona, amejua vitu za madocuments za watu zinafichwa kwa nyumba, masilaha zinafichwa kwa nyumba, but hawezi sema, hawezi ambia mtu, hawezi msaliti. Kwa sababu akitoa tu nge, hiyo ni ridhe. Na sasa hii wamemfanya hivyo apagawe ndio asiseme zaidi ama asiongee mengi. Yaani ni familia hii, familia Miriam ameoleka ndani ni ya watu wa kuua na ni waroki.
Wanaua hadi wenye familia, wenye wako ndani ya hiyo familia. Na Dani ametoa mamake Bungoma, hakuna cha Nyeri hapa. Dani ametoa mamake Bungoma hadi Nairobi kuja kufanya kazi, kuroga. Kuroga. Lakini hajui penye amekanyaga ni pabaya. Hajui. So guys, sisi tuombe tu Miriam akuwe sawa, apate mtoto. Kama atajipanga kimaisha, kama atataka kurudi kwa mzee wake uwawe, sisi hatutaki kujua. Akirudi huko atauawa. Huyo mwanaume si mwanaume. Mluya akikwambia nitakurema, Mluya atakurema. Yaani Mluya akikwambia nitakukata, nitakukata. Atakukata, si ati anadanganya. Bye bye.